Kwa hivyo tunaangalia tahadhari, na katika tahadhari kuna ilani na onyo. Ukiambiwa utahadhari ni pale ambapo unapewa maelezo fulani ili uweze kuepuka hatari iliyoko. Unatolewa maelezo, na maelezo haya yanaweza kuwa kwa maandishi au kwa mchoro. Ndio tunaita tahadhari. Kwa hivyo unatolewa yale maelezo ili uepuke hatari fulani. Kwa hivyo watu wengi utapata kuwa wamepewa tahadhari hiyo, hasa kuhusu usalama wa barabarani, lakini wengi hawatii. Kwa mfano, unaonyeshwa pale onyo kuwa pale kuna upembe, yani kuna sehemu unajipinda, barabara inapinda, lakini we unaanza kwenda kwa kasi, eh? Au unakuwa upande wa barabara ambao si wako, hapo unaona hujatahadhari. Ndio maana utapata kuwa inabidi ukumbushwe mara kwa mara kuhusu tahadhari mbalimbali. Pia kuna wakati mwingine utapata kuwa tahadhari nimekwambia zinatolewa, zinaweza kuwa ilani au unaweza kutolewa onyo. Unaambiwa kwenye sehemu ya kuweka mafuta usitumie nini? Simu. Si unaambiwa hivyo? Unaambiwa usitumie simu. Pia unatolewa onyo sehemu ya benki usitumie nini? Simu. Na mahali ambapo haufuati tahadhari kabisa wakati unapewa onyo, hapo itakuwa ni ilani ama ni onyo. Ni kanisani, unaambiwa usiingie na simu. Tuko tunasikiza pale mahubiri, simu yako inalia na wewe ni kijana, unachukua simu, unatoka nje, unaanza kwenda sasa, unaenda kutoka huko mbele kanisani hadi jamani. Jamani, umewekewa pale tayari, unaambiwa usifanye hivyo, lakini wewe usikii la mwadhini wala la mteka maji msikitini. Kwa hivyo kuna mambo ya kuzingatia wakati unaandika tahadhari. Na hapa tukizungumzia tahadhari inaweza kuwa ni ile ilani au onyo. Kwa hivyo ukiandika, kwanza tumia maneno machache. Si unaona wakati umeonywa usivute sigara, si ni maneno mawili? Maneno mawili tu na unawekewa picha pale. Kwa hivyo lazima utumie maneno machache. Pia ukitumia maneno machache nitakupa, na maneno haya machache yanakuhamasisha. Tahadhari zote zinakuhamasisha, yani zinakupa habari. Zinakupa habari ambayo haujui. Unaambiwa unaingia eneo la hatari mbele. Wapi unapata ilani hii unaingia eneo la hatari mbele? Sehemu ambayo unatembelea labda kuna simba. Unawekewa unaingia eneo la hatari mbele. Iwapo umeenda kuwaona wale mamba, pia huo unaambiwa unaingia eneo la hatari mbele. Kwa hivyo uchunge. Pia iwapo una sehemu ambayo imewekwa na wanajeshi, vilipuzi, unawekewa, si ndio? Usitembelee sehemu hiyo. Pia unaweza inakutaarifu, yani inakupa ile habari. Unaambiwa uvutaji wa sigara huhatarisha nini? Maisha. Kila wakati onyo hilo liko pale. Onyo unapewa tu, uvutaji sigara huhatarisha maisha, na wewe bado unavuta ile sigara. Huwa nashangaa sana. Wakati mwingi unaambiwa pia inadhuru afya yako, si ndio? Na bado unanunua, na bado watu wanatumia, sielewi kabisa. Pia unaweza kuhamasishwa kuhusu upigaji picha hauruhusiwi katika eneo hili. Ni eneo lipi ambapo unaona hakuna kupiga picha? Benki, sehemu ya polisi, si ndio? Sehemu ambapo polisi wana makao yao, wale wengi. Najua pale Lang'ata Barracks umeambiwa usipige picha. Pia sehemu ya ubalozi, si ndio? Sehemu ambayo anaishi balozi wa nchi nyingine unaambiwa pia usipige picha. Nimeona hapa karibu pia pale kwa gavana. Unaona pale kwa gavana? Pale kuna ile nyumba nyeupe nyeupe pale ukienda kwenye bustani. Pia hapo umeambiwa usipige picha. Mbona unipi hiyo mifano? Ukumbuki? Na mimi najua, na mimi si wa huko. Unaambiwa usipige picha.
Aya, wakati mwingine tahadhari inatolewa kwa kuamrisha. Kwa hivyo lazima baada ya kuandika tahadhari unaweka alama nini? Isi. Unaamrisha. Kuamrisha mtu ni pale unamlazimisha kufanya kitu. Unaambiwa usitupe nini? Takataka. Si unaona watu huwa wanaandika usitupe takataka na mtu anatupa tu pale umeandikiwa. Nje ya lango la mtu umeambiwa usitupe, usiki. Unaambiwa usiwalishe wanyamapori. Kwanza hiyo ndio huamsikii. Usiwalishe wanyamapori. Unaanza mara moja, unamuona nani? Tumbili, unaanza kumpa ndizi. Mara moja ushampa na umeambiwa usiwalishe. Sijui Wakenya huwa watusikia ama ni nini. Pia unaambiwa usitumie simu ya mkononi wapi? Hapa kwenye sehemu ya kuweka mafuta. We uko pale. Ha? Vizuri sana. Usikojoe hapa. Ndio sasa ni kama umeambiwa kojoa sasa. Ile tahadhari autilii mkazo. Kwa hivyo nikija tutaendelea mchana.